Vos FM.
Wakala wa Majengo Tanzania TBA mkoa wa Rukwa wamefanya zoezi la kumwondoa mpangaji wake Lundu Investment Company Limited kwa kukiuka vipengele vya mkataba kwa kushindwa kulipa kodi ya pango, ambapo alikuwa amepanga sehemu ya kuoshea magari, lakini pia akaigeuza kuwa sehemu ya kuegesha magari makubwa na madogo wakati wa usiku. Akiongea na kituo hiki, kaimu meneja wa wakala wa majengo James Abeli amesema
Kila saa wakala amekuwa unajaribu kumsisitiza kufuata taratibu, ikiwa ni pamoja na kulipa kodi ya pango. Mara kadhaa tumempa notisi ya kumsisitiza kwamba alipe kodi ya pango, lakini hakuweza kutekeleza. Baada ya kuwa amekaidi maelekezo halali ya ofisi ya wakala wa majengo, wakala wa majengo ulitaarifu wakala wa majengo makao makuu, ambao walimtuma Twins Action Mart ambaye ana mkataba na wakala wa majengo kukusanya madeni. Baada ya zoezi hili la kuondoka Lundu kwenye eneo la wakala wa majengo, kinachofuatia deni la serikali linapaswa kulipwa. Sasa wakala wa majengo umemkabidhi Twin Action Mart ambaye ni dalali wa mahakama kukusanya madeni ya serikali. Kwa hiyo ni wajibu wa Twins, amekabidhiwa deni hilo pamoja na defaulters aliyo default kwenye mkataba wake kuweza kukusanya hiyo kama kwenye process za mahakama, ikiwa ni kukamata mali za mdaiwa, ni zoezi ambalo linatakiwa kufanywa na Twins Action Mart.
wake Msajigwa Mwakamele ambaye ni wakala wa ukusanyaji madeni kupitia TBA amesema kimsingi na kiutaratibu wamelazimika kutekeleza zoezi hilo kwa kumwondoa katika eneo hilo kwa nguvu Lundu Investment Company Limited iliyokabidhi eneo hilo kwa TBA.
Shukuru kwamba zoezi limekwenda salama salmini. Tumefanikiwa kumwondoa huyu bwana Lundu Investment Company katika eneo hili alilopanga TBA na ameshindwa kulipa hilo pango. Hivyo baada ya kumpa nafasi ya yeye kuondoa vitu vyake kwa hiari yake, ametii sheria bila shuruti.
Naye afisa mtendaji wa kata ya Izia Joel Chalanda amethibitisha kupokea barua ya mdaiwa huyo.
Ni kweli TBA wamemfikisha mara nyingi kwenye eneo langu, kwa maana ofisi ya kata, wakitaka mazungumzo na yeye, na mara mwisho walileta wito ambao anatakiwa aje asaini ofisini aende mahakamani, lakini alivyofika kwangu alisema kwamba yeye hawezi kusaini ile fomu na yeye bado ni mpangaji wa TBA. Lakini tulivyofuatilia document huku tukakuta kweli alikuwa mpangaji na anadaiwa na hataki kulipa. Kwa tukio lilotokea leo ni yeye kuondoka kwa hiari, kwa sababu mwisho tulimwambia kwamba kama hawezi kuondoka kwa hiari basi tutamuondoa kwa nguvu. Kwa vitu vyake ameviondoa yeye mwenyewe kwa hiari na hakuna kitu chochote kilichoharibika na tumefikia mwafaka.
Vos FM.